Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tumeanza na Surat Talaq na leo ya tatu tunaendelea na sura hii, na tusimama katikati ya aya ya mwanzo jana. Tunaipitia mbio aya ya mwanzo sehemu tuliyosoma jana, alafu tutakamilisha kabla tujaingia katika aya ya pili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul iddah wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyinah wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad dhalama nafsahu la tadri la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra. Aya nzito sana na mambo mengi. Tumesema sura hii zimejaa hukumu za sheria, hukumu alizopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahkamu sharia, hasa katika maudhui ya talaq. Na kama tulivyosema jana, ya ayuha nabii, wito kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe nabii, ni heshima kupewa mtume wetu anayempa mwenye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alkalam aula kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu kwa wengineo. Lazima apewe habari yeye kwanza, ili awape watu, awape waumini. Ya ayuha nabii. Na idha talaqtumun nisaa, kama tulivyosema jana, pindipo mkiwapa talaka wanawake, ikiwa wanaambiwa ni waumini wote kwa jumla, hukumu hizi kwa waumini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na wewe wa mwanzo kabla ya wao, alafu tena uwafikishie heshima yako. Tunakuteremshia hizi aya tukufahamishe, na wewe ubaligh, ufikishe ujumbe kwa kila aliamini. Na ndio kwa maana idha talaqtumun nisaa, ikiwa mtawapa talaka nyinyi waumini, mkiwa mtawapa talaka, ikiwa mtawapa talaka pamoja na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaliki Bibi Hafsa mtoto wa Umar Khattab na dadake Abdullah ibn Umar. Ikiwa amempa talaka Bibi Hafsa, akaja Jibril kumwambia mrejeshe, mrejee, ili iwe ndio yeye ndio qudwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu talaka ingelikuwa kwa mtume aliyetokezea kabisa, basi hata mtume hajamtaliki mtu, vipi sisi tunaweza kumtaliki? Itakuwa taklifa kabira kubwa. Wakati hii imekuwa ni halali, abghadhul halal kwa Mwenyezi Mungu ni talaka. Lakini kwa kuwa talaq ni halali na hutokezea katika majumba, hali zikawa haziwezekani kabisa watu kuishi wawili, Mwenyezi Mungu kaleta hii fursa kwamba amwache aolewe na mwingine na yeye akaoe mwingine, ikawa kila mmoja baadaye akapata maisha yaliokuwa bora zaidi. Haya, kwa sababu si kila tabia zinaweza kulingana. Naam, kuna tokezea tofauti, ingawaje kwamba jambo hili Mwenyezi Mungu akwambia kwamba analibughudhu abghadhul halal ila Allah at-talaq, lakini hata hivyo hajasema kwamba ni haramu. Kwa hivyo ukitokezea umetokezea na unazo sababu zako za kutoa talaka, kwa hivyo uko katika salama kabisa mbele ya Mola wako. Naam. Kwa hivyo idha talaqtum nisaa fataliquhunna liiddatihinna, kwamba hapa imetajwa kwamba mnapotoa talaka, mnapoacha wake zenu, msisahau mtoe kwa eda, eda yake inayojulikana, tahara tatu. Baada ya kusha kutoa talaka na kuweka eda na kuhesabu siku za eda, tuhur tatu, tahara tatu au hedhi tatu, na kwamba wanawake wakae majumbani wasitoke, na kwamba asiwache ile wakati wanapokuwa tahir, mwanamke msafi.
Hayupo katika hedhi. Hizi zote amri Mwenyezi Mungu ameziweka na akahimiza sa msije mkakosea hesabu ya idda, hesabu ya eda, al-idda kutokana na kuhesabu al-adad. Kwa hivyo muhesabu, wa ahsul idda wa ahsibu al-idda wattaqullaha rabbakum. Inakuwa inaambatana pamoja na haya yote mkiyafanya, mumcheni Mola wenu, mumcheni Allah rabbakum. Halafu ikaja maudhu muhimu sana hapa, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao, kwa sababu mara nyingi na ndio inavyotokezea sasa, mtu akishagombana na mkewe akamwacha talaka mwanzo, basi tena haya, nenda kwa mamako, rudi kwa mamako, nenda nyumbani kwenu. Kwa hivyo hii peke yake ni kinyume na amri anayotaka Mwenyezi Mungu. Wakati wa eda, wakati wa kuachwa mwanamke kukaa nyumbani kwake muhimu sana, kwa amri ya Mwenyezi Mungu kwanza, kwamba nini? La tukhrijuhunna, nyie wanaume waume msiwaache wakatoka, msiwatoe min buyutihinna. Hivi sasa hasa ndio imekuwa nyumba zao hasa. Wewe si umenunua nyumba, lakini sasa zao nyumba za wao wake wanawake, nyumba zao za kukaa, sio za kumiliki. Wakati huu wewe ni nyumba yako, basi una amri ya kumtoa katika nyumba. Na jeuri za mwanamke akisema mimi sitaki hata sura yako kuiona, la nikae na jitu kama wewe, astaghfirullah. Si ndio anavyokuwa nakwenda kwa, anabeba mzigo hata sasa hivi anabeba nguo zake za muhimu, huyo anatoka kabeba vitoto vyake vichanga, huyo mmoja kambeba, mmoja anamburura, haya mabio, lete taxi twende nyumbani. Nini yote haya? Na Mwenyezi Mungu anasema wala wanawake pia wasitoke, wanaume wasiwatoe, wala yakhrujna, wala wao wasitoke, ila isipokuwa an yatina bifahisha, ila ikiwa watafanya machafu tena mubayina. Iwe nini? Wakifanya jambo la uchafu, uchafu ulio wazi, na tumeelezea jana, la mwanzo lilokuwa top katika juu azina. Na Qurani mara nyingi ina desturi ya kutaja zina kwa fahisha, fawahish, Lakini mengineyo wakasema kwamba la kosa lolote ambalo limeandikwa katika Qurani kuna hukumu yake, kupigwa viboko, kupigwa mawe, kukatwa mkono, hizi zote katika fawahish, ambayo akiwa atafanya moja katika haya atoke katika nyumba, ila isipokuwa kutoka kwake iwe nini, amefanya fahisha baina kwa ajili ya kwenda kutekeleza haji, hukumu yake, ikiwa kupigwa viboko, ikiwa kukatwa mkono kwa wizi, ikiwa zina, kupigwa mawe, hiyo ndo kutoka kwake. Ama si hivyo, wanakatazwa wanaume kuwatoa, wanakatazwa wanawake wenyewe wasitoke, pande zote mbili. Ile kutoka kwenyewe basi ishakuwa fahisha, ile kutoka kwenyewe ishakuwa fahisha, ila an yatina bifahishatin mubayyina, ikiwa atafanya, ikiwa atatoka basi itakuwa ndio umefanya fahisha. Kwa hivyo amri tawani iko kwa mwanamume, lakini jeuri kwa mwanamke ni kutoka mwenyewe, na hayo yote mawili yanakatazwa. Kuna kheri kubwa kubakia mwanamke pale pale, kubwa. Na wamesema kutoka asitoke. Kuna waliosema katika maulama kabisa la usiku wala mchana, wengine wakasema la, kutoka anaweza kutoka kwa mchana tu, usiku hakuna ruhusa tena, kwa dharura. Tokezea dharura, hakuna mtu akwenda kuleta chakula watoto, nyumba inaungua huko mbio, tokeni, sababu yote nyingine, mgonjwa atakwenda hospitali na haya. Kwa hivyo zinakuwa ziko dharura ambazo anaweza kutoka. Kama si hivyo, ruhusa kutoka tu hivi hivi kwenda kutembea, kwenda sijui nini, kumzuru nani, hakuna. Wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina. Halafu Mwenyezi Mungu akasema watilka hududullah, watilka hududullah, hiyo ndiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu. Walhudud, mipaka na alhad, hudud jam had, Hadi bimaana nini? Mpaka. Huwa alhajiz alfasil baina shay'in, chochote kile chenye kugawa vitu viwili, moja kwa huku kimoja kwa huku, hajiz hii inaitwa alhaj. Kwa hivyo ili nini? Hata la yakhtalita, zisichanganyike. Kwa hivyo hiyo ndio haji. Kwa hivyo katika hudud hii ndio mpaka, huu ndio mpaka Mwenyezi Mungu ameweka katika jambo hili, msije mkakiuka mkaingia katika nini, kuingia katika haramu. Mipaka ya Mwenyezi Mungu ndio sheria zake alizoziweka. Kwa hivyo kuvuka sheria zake umejitia katika dhulma kubwa. Watilka hududullah. Kwa hivyo wanaposema watilka hududullah, mipaka yake. Tilka nini hapa maana? Tilka kullu ma sabaq, zote zilizotajwa katika mwanzo haya, talaka yenyewe, talaka sunni, kuna talaka albid'i bid'a, lakini talaka sunni kama ilivyofahamishwa na dini, ambapo simwache ila katika tahara, sio katika hedhi, asimwingilie ila kwanza atoe talaka ikiwa anataka nini. Akishamwingilia katika hedhi ile kujitahirisha, hamna talaka, asubiri. Na yote hii kuchelewesha mpaka subiri hata baadaye, kisha change mind mwenyewe, basi bwana, sitomwacha tena. Mambo mengi yanakuja kwamba nini, kuwekwa vikwazo kama hivi, lazima tahara tatu ndio anaachika moja kwa moja, ndio kumalizika eda. Wakasema quru thalathat quru, au quru bimaana ni tahara, wengine wamekwenda katika tuhur, tahara kujisafisha, au quru bimaana hedhi yenyewe. Watu waliosema hivi na waliosema hivi, lakini zote maana moja, miezi mitatu au miezi miwili, na hata baada ya hedhi ya mwanzo kumalizika na kukoga, hedhi ya pili na kukoga. Hal hedhi yenyewe ni quru tatu au kuje kujisafisha kukoga? Hizi rai mbalimbali kwa maulama. Taib, wa tilka hududullah, hiyo ndio mipaka Mwenyezi Mungu. Nini tilka? Nini hapo tilka maana yake nini? Kullu ma sabaq, yote yaliyotajwa katika aya mwanzo mwanzo, ikiwa talaka, ikiwa kule kujitahirisha, ikiwa kuto kumwingilia wakati unataka kutoa talaka katika tuhuri ile ile, wakati ule mwezi ule hamna ruhusa. Ikiwa unataka talaka, basi usimwingilie. Unaweza ukakaa siku 20 na kabla haijaja tena hedhi, ukataka kumpa talaka, la, nishamwingilia mara mbili tatu, kwa hivyo nne siwezi, nisubiri mpaka akoge itoke nani, alafu akoge, alafu subiri tena. Ile akikoga maanake hakuna alama ya ishara ya nini ya mimba. Na ili hakikishe zaidi, wanasema mara tatu kutoka damu mara ya pili haina maana kwamba hajashika mimba, bali mara ya tatu ikitoka tena, hapo ndio dalili ya kwamba ile step zile za kukua mtoto katika tumbo la mama kunahitajia alau miezi miwili na au mitatu ili julikane. Ikishatoka mara ya tatu, la, hana mimba. Ili nini? Pasichanganyike nasaba na dhuria wakachanganyika katika mke mume wa mwanzo na mume wa pili akija kuolewa na mume mwingine. Kwa hivyo hii hikma kubwa sana katika kuweka thalatha nini mpaka idda, muda miezi mitatu hii na tuhur hii yote, kwamba nini kuchelesha haya ile kuto kuvunja nyumba za ndoa ambazo Mwenyezi Mungu anataka zibakie hivyo, ambazo anataja kwamba hiyo halali mtaka kufanya kuacha kumtaliki mke mwanamke, basi hicho ni kitu bughdha kwangu mie, abghadhul halal. Kwa hivyo tilka hududullah, pia adam ikhrajihinna, kuto kuwatoa katika majumba ni katika mipaka yenyewe hiyo, na kuweka hisabu ya idda. Na haya yote haya, wa tilka hududullah, hiyo ndiyo mipaka ya Allah jalla jalaluhu. Waman yataadda hudud Allah, na yule ambaye anayepita akakiuka tilka hududullah, waman yataadda hudud Allahi, anayekiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi hapa anasema faqad dhalama nafsa, huyu mtu atakuwa nini? Amejidhulumu nafsi yake. Kujidhulumu nafsi yake kwa kufanya jambo aliloliharamisha Mwenyezi Mungu, kwa kufanya jambo ambalo linamghadhibisha Mwenyezi Mungu, kuipeleka kwenye nafsi kwenye adhabu siku ya Kiyama. Umepikiuka, Mwenyezi Mungu hataki hukumu zake zikiukwe abi kabisa. Naam. Kwa hivyo tilka hududullah, naam, hiyo ndio mipaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo msije mkakiuka. Waman yataadda hudud Allahi, Faqad dhalama nafsa, anayepindukia huyu basi ameidhulumu nafsi yake. Leo ukienda katika aya ya 122 katika surati Al-Baqara, Al-Baqara imetaja mambo haya, talaq maratan, at-talaq maratan. Ukitizama aya 222, aya ya tuitizame aya la 229, aya 229, ukilinganisha aya hizi mbili huku kwamba nini, kuna eda na kuna kukaa nyumbani na kuna hii na hii, ndio kwa talaka ya mwanzo rajii ya kurudiana. Ama hapa aya hii 229 talaka ya mwisho hakuna kurejeana. Atalaqu maratan, talaka ni mara mbili, ikishatokezea mara tatu tena hapo fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Hapo tena kabla kumaliza ya tatu ile, basi hapo anasema Mwenyezi Mungu kuachana kwa vizuri na kwa salama na utekelezaji wa kila alichoamrisha Mwenyezi Mungu juu ya mwanamke, msidhulumu, na mwanamume pia asidhulumiwe katika nini, fa imsaku bima'rufin au tasrihun, au kuachana kwa ihsan, kwa uwema. Kila mmoja anatoa katika nyumba yake, ameridhika kwamba alhamdulillah kaniacha, lakini kanipa kila kile katika haki yangu. Ndio takullah hapa, ndio kuto kukiuka hududu za Allah, kutokiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo fa imsaku bima'ruf, hii talaka hii hakuna kurejeana. Talaka ya sura talaka ya kurejeana. Kwa hivyo hapa baada ya kuwa ya mwachane au murudiane kwa salama, mkae kwa tena basi wanakatazwa wanaume, wala yahilu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, usichukue chochote katika mahari mlompa. Wa kaifa ta'khudhuna, vipi mtachukua? Na inshallah mshaingiliana haiwezekani. Kwa hivyo hapa illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah, hudud Allah, hudud Allah, mipaka ya Mwenyezi Mungu, ikiwa mtaogopa msije mkatekeleza, hapo ndo mambo mengine kabisa yanakuwa. Kwa hivyo hapo ukitizama aya hii, tilka hududullah fala ta'taduha, aya surati al-Baqara ya ndoa ya kuachana, yani talaka za kuachana tena moja kwa moja, anasema nini? Msije mkakiuka amri hizo. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Aya yetu hii katika sura Talaq nini inasema nini? Wa tilka hududullah wa man yataadda hududallah, anapoendana na mapema hata akaivuka. Hapa anaambiwa la fala ta'tadu, msivuke, si mnaachana kila mwendo khalas mwisho. Basi tizameni, zichungeni hududi, mipaka ya Mwenyezi Mungu na maamrisho yake katika kuachana moja kwa moja. Tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yataadda hududallahi, yule atakayevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, atakayekiuka mipaka ya Allah, hapa kaambiwa kabisa fa ulaika humu dhalimun, hao ndio dhalimun. Shafikia katika stage ya dhalimu, humu dhalimun. Hapa nini? Faqad dhalama nafsahu, ndio kwanza stage ya mwanzo inaanza. Unaona tofauti? Faqad subhanallah, kila neno lina maana yake na kusudio lake. Waulaika humu dhalimun, khalas, washajitia katika dhulma. Hapa mnapoanza usije ukakiuka ukaidhulumu nafsi yako, ikawa adhabu inakusubiri na ghadhabu za Mwenyezi Mungu juu yako. Haya yote tuyafahamu yale yanayokusudiwa. Kwa hivyo waman yataadda hudud Allah faqad dhalama nafsa, atakuwa amedhulumu nafsi yake. La tadri, la tadri, hujui wewe. La tadri, hujui. Naam, la tadri, la tadri ayuha nabii, ewe mtume. La tadri, la tadri ayuha almutalliq, wewe mwenye kumtaliki mwanamke hujui. Anaambiwa kila mtu hapa La tadri, hujui. Subhanallah. Ayuha nabii, ayuha almutalliq, la tadri ayuha almukhatab, wewe unaelezewa maneno haya. La tadri, hujui. La tadri ayuha sami, wewe mwenye kusikiliza. La tadri laalla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Dhalika, baada hayo, na tilka hayo, dhalika na tilka haya, unarudi yote yaliyotajwa juu.
Kwamba msiwache ila katika tahara, msimwingilie, mweke eda, msimtoe katika nyumba, wakae mpaka, kwa sababu kukaa kwa mwanamke mambo mengi sana yanatokezea. Kwanza tukiuliza kwa nini naomba usimwache katika hedhi, ni tabia za watu kwamba mwanamke katika hedhi hayuko tayari kwa kukaribisha kitandani. Kwa hivyo ile peke yake inamfanya mtu, mke wangu katika hedhi. Tabia za watu, yuko katika uchafu, jambo dogo tafi linamkera, pengine ikawa ndo sababu ya kumwoza. Lakini anapokuwa tahara na msafi na nini, mambo madogo madogo yatokezee. Kwa hivyo msimwache ile katika tahara wakati uko safi, ikiwa mapenzi yapo, basi hawezi mtu kutoa talaka. Lakini tangu hapo kidogo kidogo kuna mambo yamejikusanya katika nafsi ya mwanamume, halafu itokezee na uchafu wenyewe, jambo dushi tu kidudu hicho, kishakasirika, ya Allah nchi taliq ala. Kwa hivyo katika tahara muhimu sana, mwanamke yuko tayari kustakbil, kupokea mumewe katika kitanda. Mwanamke katika tahara anakuwa msafi katika hali ambayo ya uzuri kabisa. Kwa hivyo mwanamume si rahisi kumwacha. Muda uliowekwa kwamba ikiwa ndo amempa talaka akabakia nyumbani. Katika kubakia nyumbani kila mmoja anajirudi nafsi yake. Katika kubakia hapa anaposema la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, alirja, kumrejea mwanamke. Yuhdithu ba'da dhalika amra, amri gani hilo? Huenda Allah akasababisha jambo la wakarudiana baada ya haya, bimaana kwamba nini, huwa muqallib alqulub, kumjalia mwanamme akajirudi, akawa na mapenzi juu yake, akawa na raghba juu yake badala ya kuwa kumchukia. Na mwanamke pia kujirudi, akaona ile kukaa peke yake ni tabu, jua kwamba katika nyumba moja, na kidogo kidogo ikawa nini, masikilizano, na kila mmoja kuanza kumtamani mwenziwe, ikawa baadaye pakatokezea kurejeana. Na hilo ni muhimu sana, hilo ni muhimu sana kwamba warudi katika kukaa nyumbani. Mwanamke amefungika nyumbani, ana time ya kutosha kuwaza, anamuona mumewe na akipita akienda huku, au yeye mwanamke anamuona. Ile kuonana, wanasema wengine madha mwanzo, ile kumtazama mkewe kwa matamanio tu basi peke yake kisharudika, kisharejea. Ile kumtazama kwa matamanio basi kisharejea, amesharejewa na mumewe. Akuseme ghafla akaja mwanamume akamwingilia mkewe wakati ule nini, khalas, hata binia wala biduni nia, kisha kwa karudi tena. Na haya yote yakitokezea, ndio inavyotakikana kwamba mke na mume warejeane, wasahau yaliyopita, halafu kila mmoja ajichunge nafsi yake, asifanye ile kosa ambalo ikasababisha tena talaka ya pili, au kugombana tena. Kwa hivyo mambo mengi yanapotokea katika nyumba yanamtia uchungu mwanamume. Anamwona mke huyo katoka huku kenda chooni, karudi huku kenda huku, na yeye huko anajirudi, anaona uchungu, anakaa, fikra zinamjia. Kukaa peke yako si kama unapokaa na mtu anayekuliwaza, anayekupumbaza, anayekupa nasaha, haya yote yanakosekana katika talaka. Lakini mnapokuwa katika nyumba moja na unaona haki zangu leo za uke na mume tulipokuwa pamoja zinapungua, kwamba leo nimefungika peke yangu chumba changu, naye kafungika chumba chake. Kadhalika upande wa mwanamke, ile kukaa pale, ala Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu akajalia likatokezea jambo, na wote mufasirina wanasema nini, kwamba ile jambo lenyewe kurejeana tena, yakarudi maji kama yalivyo mwanzo, ikawa watu wanasikizana na ndoa ikanini. Wanasema unapoachana wanawake, kama utamfukuza mwanamke, hiyo umeshavuka wewe, utamfukuza mwanamke au yeye akatoka, yote katika wawili, basi wametoka katika mipaka Mwenyezi Mungu. Anakuja mtu anafanya jambo ikawa ndoa akaingia motoni akaghadhibiwa huko. Mwenyezi Mungu hawezi kusema neno alafu akapuuza, la, lazima litatokezea. Kafanya jambo maksudi kinyume na kile alichoamrisha Mwenyezi Mungu, na wengi wanafanya haya. Asifikiri mtu huyo atapona. Kadhalama nafsa, na Mwenyezi Mungu kisha ahidi, kishatoa nini, onyo kali, waman yataadda hudud Allahi fatilka hududullah, au tilka hududullahi wa tilka hududullah, hiyo ni mpaka Mwenyezi Mungu. Halafu mtu akiuke kwa uwazi kabisa mna hivi Amedhulumu nafsi yake. Kwa hiyo unaipeleka nafsi yako kwenye adhabu kabisa. Na alafu kheri yote ipo katika kubakia katika nyumba. Kwa kauli kwamba mimi siwezi hata kumwona, sitaki kumwona, ikiwa mke kwa jua mume au mume jua mke, hii ni kosa. Nyinyi mshaoana na kosa lilitokezea dogo mara moja kwa muda, maal ayyam, siku zikipita, wiki, wiki mbili, mwezi, miezi miwili, kabla hujakisha ajesha muda wake, lazima kama kweli wanatakana watarudiana. Kinyume na kwamba kutoka katika nyumba akenda kwa wazee wake, bughdha zinazidi, kupendana kunapungua sana, kuchukiana kunazidi, unazidi, mambo mengi yanatokezea, mwisho wake si rahisi tena kurudi. Wanarudi lakini la. Kwa hivyo, lakini wanapokuwa katika nyumba kurudi ni wepesi zaidi kuliko kunini, Na kama kwamba mwanamume ana haki au mwanamke kunini, mwanamume kumrejea mke kwa jambo dogo tu, hata isije kamalizika muda wa eda, alafu baadaye tena kuna kuachana na mashahidi tena na kuandikiana tena mara upya tena. Tilka hududullah fala wa man yataadda hududallah faqad dhalama nafsa la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, amjui huenda Mwenyezi Mungu akaleta jambo jingine. Ayu amri, hakuna amri kubwa zaidi kuliko maslaha ya nyumba hii ya zaujia, baitu zaujia isivunjike. Naam, nyumba hizi ikibakia vile vile bila kuporomoka, basi hilo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu anapenda. Na anaposema laala Allah yuhdithu li'annahu muqallib alqulub, yeye ndio mwenye kubadilisha nyoyo apendavyo. Allah subhanahu wa ta'ala, kama tunavyojua katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema inna quluba bani adam, inna quluba bani adam kullaha baina isba'ain min asabi' arrahman, iko katika vidole viwili vya Mwenyezi Mungu. Kaqalbin wahid, kama kwamba nyoyo zote za binadamu kama moyo mmoja. Mwenyezi Mungu yusarrifuhu haithu yasha, anaupeleka moyo ule apendapo mwenyewe. Huwa almuqallib, muqallib, ya muqallib alqulub, namuwa dua hii, ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik, ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala ta'atik, ala ta'atik, au allahumma musarrif alqulub, kama alivyosema Mtume mwisho wa hadithi hii, allahumma musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yuhdithu, yeye sio yahduth inatokezea, yeye husababisha ikatokezea, yeye ndiyo hupanga kila kitu Mola Subhanahu wa Ta'ala. La'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah akaleta jambo jingine, jambo jingine lilokuwa zuri bila shaka kurejeana. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.